Anapoona muda mwafaka anatuita tena kwake ili kutupa tuzo la maisha ya milele mbinguni. Kwa hiyo kifo sio mwisho, kifo ni mapito tu. Tunatoka hapa tunaingia pale kwa Muumbaji wetu, tunakutana na waliotutangulia. Ndugu wapendwa, kwa hiyo sisi ambao tumekusanyika hapa ili kumsindikiza mpendwa wetu Debora katika safari yake ya mwisho, tunasikitika kwa sababu tuko binadamu na tunamwaga binadamu mwenzetu tuliyempenda sana, lakini tunainua macho kwa imani, tunamwangalia Mungu, tunamshukuru kwa kila jambo, tunamwombea Debora, Mungu amjalie mapumziko wa milele, amwangalie kwa uso ya huruma, ampokee mahali pema peponi. Na pia tunamwomba Mungu atuimarishe katika imani, atusaidie tuishi hivi ili tutakapoitwa na sisi tuondoke bila hofu kutoka dunia hii, tusimame mbele ya kiti cha hukumu ili tukutane na Debora na wengine wote katika furaha ya milele mbinguni. Amina.
Zimeongezeka toka 800,000 mpaka shilingi milioni 1. Kwa hiyo sisi kama vijana wa jimbo la Musoma tutawakabidhini baba na mama shilingi 1,000,000 kama rambirambi zetu za vijana mwenzetu ziweze kuwasaidia, na nyingine ikiwapendeza kumwombea nia za misa.
Kitume cha vijana VIWAWA wa Katoliki wafanyakazi. Kwa tuko hapa kwa mwenzetu kwa ajili ya kumsindikiza katika makazi yake mapya ya milele.
Kwa majina naitwa Pasco Okea. Mimi ni Kiwawa, parokia Buhemba, kigango cha Magunga. Tumeondokewa na mwenzetu anaitwa jina Debora, kama unavyoweza kuona pale Kalala mbele. Kweli imetuuma sana, ila sio mapenzi yetu, ndio Mungu wetu kaamua, hatuna budi kupokea alichokiamua yeye. Maana siku zote anachokiamua Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kufanya kukipinga. Kwa hakuna namna, inabidi tulipokee hivyo hivyo, japo kwa huzuni, ila tukubaliane nayo. Ndio hayo tu machache ninayokubaliana nayo mimi, hivyo tu.
Ya VIWAWA parokia Buhemba, sisi kutokana na msiba tuliokuwa nao leo wa kumzika ndugu yetu Debora Juma, tunashukuru kwa namna ya pekee kwa kuungana na vijana wenzetu kutoka dekania mbalimbali za jimbo letu la Musoma. Hii imetupatia faraja kubwa sana kutuondoa katika majonzi haya. Lakini pia niwashukuru mapadiri wetu walezi, Padri Benedict Ruzangi pamoja na Padri Michael Nyamuhanga kwa kuungana na sisi vijana kwa kuweza kutupa pole katika msiba huu tuliokuwa nao wa kumzika au kumsindikiza kijana mwenzetu Debora Juma Odero. Nasema asanteni na nawashukuru uongozi wa jimbo kwa kuungana nasi katika msiba huu.